Mimi huu ulemavu nilipata ajali ya nyoka. Nyoka ile ilipelekea mguu kuoza, mguu ukaamua ukatwe.
Hiyo ni kauli ya Athuman Mhina mwenye umri wa miaka 24 ambaye ni msanii chipukizi anayetumbuiza kwa kucheza majukwaani, akielezea tukio la kung'atwa na nyoka kulivyobadili maisha yake na kuanza kuishi na mguu mmoja, huku shughuli yake kubwa anayoifanya kwa sasa baada ya kumaliza masomo yake ya kidato cha nne ni sanaa. Athumani ambaye ni mkazi wa mji mdogo wa Mkata uliopo wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga ni mtoto wa pili wa mzee Mhina Athumani kati ya watoto wake watatu, ambapo naye ana mdogo wake mmoja.
Ninaitwa Athuman Mhina Athumani, ni mzaliwa wa kijiji cha Mkata Mashariki na ndipo ninapoishi. Katika familia mimi ni mtoto wa pili, tumezaliwa watatu. Wa kwanza ni dada yetu, wa pili ni mimi, wa tatu ni mdogo wetu ambaye ndio wa mwisho. Mimi ni mwana sanaa na ni msanii wa kucheza show. Kwa niaba nina uwezo wa kucheza, kupanda stage kwenye jukwaa na kutoa show zangu. Vitu ambavyo ninavyoweza kuvifanya kwenye sanaa au kwenye muziki, nina uwezo wa kucheza stage na nikiwa na mguu mmoja, na vile vile nina uwezo pia wa kuimba. Kwa hiyo nina uwezo pia wa kutunga nyimbo za Bongo Flava na kuimba mashairi vile vile.
Anaeleza kuwa kilema cha kukatwa mguu alikipata akiwa darasa la tatu kwa kupata ajali ya kung'atwa na nyoka kwenye mguu wa kulia wakati anakwenda shamba, na alipopelekwa hospitali walishauri mguu ukatwe baada ya kuona umeharibika.
Mimi huu ulemavu niliupata nikiwa niko darasa la tatu. Nilipata ajali ya nyoka nikiwa nipo kijijini kwa Ndugwa ambapo ndiko nilikozaliwa. Nyoka ile ilipelekea mguu kuoza na kupelekwa hospitali Kibaha Tumbi, mguu ukaamua ukatwe. Kwa hiyo nilizika na matokeo kwa sababu ni jambo la Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Kuhusu kupenda sanaa ya mziki, anasema alianza kupenda masuala hayo tangu akiwa darasa la tatu na hasa kazi za msanii Diamond Platnumz kwa kucheza nyimbo zake kwenye matamasha mbalimbali na sherehe zinazofanyika shule akiwa ni mmoja wa watoa burudani.
Vitu vilivyonivutia kuingia kwenye sanaa ya muziki, nikimuona Mbosso anavyoimba nyimbo zake na anavyocheza, basi hasa hasa mimi pia moyoni limenivutia sana, na nikimuona vile vile Diamond akiimba nyimbo zake na show zake, huwa na mimi nimevutiwa sana. Napenda sana muziki na nina uwezo pia vile vile wa kupiga gitaa na uwezo vile pia wa kuandika mashairi na nina uwezo vile vile wa kucheza stage. Kwa hiyo naomba support zenu wadau wangu, wadau wote wa sanaa, wadau wote wa muziki waliokuwa nje ya nchi na ndani ya nchi.
Athumani anasema katika kuhangaika huko amefanikiwa kupata ufadhili na kwenda kusomeshwa na wadau sekondari, kwani yeye aliishia darasa la saba baada ya kupata changamoto ya kung'atwa na nyoka na uwezo ukawa mdogo kwa familia kumwendeleza.
Sanaa hii ilipelekea mimi na ujuzi wangu niliokuwa nao na kupata wadau na kuamua kwamba wakaniendeleze na elimu ya sekondari. Nikapata wadau kwenye chama, viongozi wa chama waliopita, viongozi wa chama wilaya ya Handeni waliniona kipaji changu wadau, wakasema kwamba sisi tunakubeba moja kwa moja kwenda kukusomesha, na kweli wakaamua jitihada zao kunipeleka shule ya sekondari Kidereko ambayo ipo Handeni mjini. Kwa hiyo nikaendeleza masomo pale nikamaliza 2019 ndio nimehitimu form 4. Hatima yake pale vile vile nikamwambia kwamba mimi nahitaji muziki niendelee. Niliweza kusikia kwamba kuna chuo cha sanaa ambacho kinaitwa Tasuba ambacho kiko Bagamoyo. Nilifunga safari kwenda mpaka pale chuoni. Hatimaye nikauliza prosesi za pale, nikaona wenzangu wanachokifanya. Kwa hiyo ninahitaji kuendelezwa kipaji changu, wadau wote wanaoniona hapa, mimi nahitaji kuendeleza kipaji changu. Mimi Nipo Mkata Mashariki.
Mzee Mhina Athumani anaeleza kuwa mtoto wake alipata ajali ya kugongwa na nyoka wakati akitoka nyumbani kwenda shamba, ambapo yeye alitangulia alfajiri na watoto wakafata nyuma yake, kwani mke wake alishafariki, hivyo hakuwa nao wakati tukio linatokea kama anavyoeleza.
Wakati huo mimi niko shamba, kwa hiyo ametoka nyumbani ili waje shamba. Alipofika njiani ndio akakutana na ajali hiyo ya mdudu, ikabidi tumpeleke hospitali Tumbi. Ndio akapata tiba kule, tunashukuru kapona kama hivyo unavyomuona. Basi lakini naye mwenyewe ana kazi zake za kujiongeza ongeza, anatoka ni mdogo mambo yake ya kisanii sanii. Ndoto zake mwenyewe anasema kwamba anataka, naomba nisaidiwe, labda sasa niwezeshwe kama naweza na mimi nikawa sasa kwenye usanii, na sasa hivi bado sitambuliki kutokana na uwezo mdogo.
Okay, labda sasa kama familia mnapokeaje hizi shughuli zake na mnanufaika?
Kwa shughuli zake bado hakuja kuwa na manufaa, hakuja kuwa labda na changamoto zaidi kwa upande wetu sisi, ila anachotaka mwenyewe kwamba akienda kucheza sehemu anapata 200 inamsaidia.
Mbunge wa jimbo la Handeni Vijijini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM John Salu ni mmoja wa viongozi ambao wamekuwa karibu na Athumani, na anasema anampenda kwa jinsi anavyojituma katika kutafuta kufanikisha ndoto zake, ambapo ni vijana wachache ambao wamepata changamoto ila wanaweza kujitafutia riziki wao wenyewe.
Unajua aligombea mpaka udiwani yule kwa Songa.
Kata gani?
Ni kijana ambaye anajituma pamoja na changamoto aliyokuwa nayo, lakini anajituma sana. Lakini tunazungumzia kama ni kijana wa mfano kwamba changamoto haikumpa shida ya kutoendelea na mambo mengine. Anaendelea na mambo ya kiuchumi na anajitahidi kutafuta uchumi, na tuko tayari kumsaidia, labda kwa mawazo, tutampa mawazo ili atengeneze kitu fomo kidogo ili aweze kukopesheka. Kumsapoti kwenye grupu la walemavu, tuliomba kwamba hata mlemavu mmoja mmoja apewe aweze kupewa mkopo. Kwa hiyo ni kujiseti tu na kitu ambacho kiko official kidogo, tutamsapoti kwa kumpa mkopo wa halmashauri.
Dogo Chiba mpaka sasa hivi anaendelea na shughuli zake za kucheza kwenye majukwaa mbalimbali, kwenye sherehe na matamasha, na kuomba kama itatokea kuna mdhamini basi amsaidie kuweza kujiendeleza kielimu, lakini pia kumpatia vifaa ili kuweza kuendeleza kipaji chake.
Kutoka hapa Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.